Tunakupeleka mbali, maono yetu kali, kwenye ndoto na kweli. Dreams Media twapenda, sauti zetu moto, video kali nzito.
Wasanii kutoka Tanzania wanazidi kuonyesha dunia kwamba wanacho kitu ambacho ni cha special, kitu ambacho wameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu na wakaweza kufanya Watanzania wakatembea kifua mbele. Of course kumekuwa na mikwaju kadhaa kutoka katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambayo imekuwa ikipendwa sana na imekuwa ikipenya zaidi katika anga za muziki wa kimataifa. Utakumbuka mikwaju tofauti tofauti kutoka kwa Rayvanny, lakini pia mikwaju kadhaa kutoka kwa Konde Boy na bila kumsahau Simba la Masimba Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye pia mwaka huu hapa umekuwa ni mwaka fulani vya amazing kwake, ambapo toka imeachiwa ngoma yake bana ya Komasava imekuwa ni miongoni mwa track ambalo of course limefanya poa sana kinoma noma katika mitandao ya kijamii, lakini pia imefanya vizuri zaidi katika chati tofauti tofauti, na hii utapima kwamba katika mtandao wa TikTok pekee kumekuwa na challenge nyingi sana of course za hapa wimbo, lakini pia katika chati tofauti tofauti hii hapa ngoma imekuwa ikifanya poa. Lakini what's good ni kwamba baada ya kuwa hii ngoma imemfikia mzee mzima kutoka kule USA, namzungumzia Chris Brown, ambapo naye aliweza kujumuika pia katika hiyo hapo challenge ya ngoma yake Diamond Platnumz, kitu ambacho pia kilitengeneza headline nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kenda mbali pia siku hii hapa leo bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Jason Derulo, naongelea miongoni mwa washikaji ambao wanafanya poa sana katika muziki hususan kimataifa, ni miongoni mwa washikaji ambao wanafanya poa sana kinoma noma. Sasa kutoka kwa Jason Derulo ni kwamba ameungana pia na washikaji wote ambao wamewahi kufanya hii hapa challenge ya Komasava, na ameshare pia clip yake nyingine ambayo imemwonyesha yuko anacheza hii hapa track kutoka kwa Diamond Platnumz. Utakumbuka pia siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz na Jason Derulo waliweka wazi kwamba chochote kinaweza kutokea kati ya hao hapo wawili, miongoni pia mwa story ambazo ziliwahi kutrendi sana na kuonyesha kwamba design fulani hivi kama muziki wa Tanzania, lakini pia sauti za wasanii kutoka Tanzania zinapenya pia katika mataifa tofauti tofauti. So breaking news na good news katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ni kwamba Jason Derulo ameonyesha pia nia yake ya dhati kabisa ya kuendelea kuupaisha muziki ambao unakuwa umetengenezwa na wasanii kutoka katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So shout out sana kwa washikaji ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kupenya, lakini pia muziki kutoka katika kiwanda cha muziki wa East Africa unazidi kusikika zaidi katika mataifa tofauti tofauti. So Chris Brown pamoja na Jason Derulo pia wameweza kufanya vitu kama hizo hapo kwa ajili ya kuonesha appreciation ya kitu ambacho wanakuwa wamekiona. Good music inaongea, good music inafanya kitu ambacho ni poa. Drop comment yako katika uwanja wa comment how unafeel muziki wa Bongo Flava kwenda katika mataifa mengine. Drop comment yako katika uwanja wa comment and then usisahau kushare, ku subscribe. Hii ni iDream Media.
Tunakupeleka mbali, maono yetu kali, kwenye ndoto na kweli. Dreams Media twapenda, sauti zetu moto, video kali nzito.